Mtu asikudanganye. Kama kweli unataka kuona huyo Mungu ninayomfundisha, ili uweze kuona baraka yake. Baraka yake ipo katika ukamilifu wake juu ya maisha yako. Kupungukiwa kwa roho ya neema kunaleta hatari kubwa sana, kuanzia washirika mpaka sisi watumishi wa Mungu. Ni hatari hiyo neema ikipungua. Haitupi kuona, haitupi kupambanua, kwa sababu neema ya Mungu ndio inatoa kuona, inatoa kupambanua, inatoa maamuzi mazuri, inatoa kurehemu. Lakini ukisha kosa hii, hauna majibu, unaenda katika desturi na mazoea. Kama mimi mchungaji nasimama na kufundisha kwa mazoea, lakini watu hawaoni juu ya dhambi, hawaelekezi njia zinazofaa. Mbingu tunaiendea ni mbingu itaingiwa na watu waliobebwa na neema ya Mungu, watamuona Mungu hawa, na hawa ndio watakatifu. Wala mtu asiwadanganye. Mbinguni hatuendi kwa sababu mimi ninahubiri hapa, naweza nikahubiri. Kipawa hiki ni cha Mungu, mimi sina chochote juu ya kipawa. Hello. Ninatamani tuelewe ukweli juu ya Mungu. Isiwe mtu ambaye kama vile mtu anakuwepo mahali anapoteza muda. No, no, no. Tunapookoka hatupotezi muda kwa sababu kuna nguvu hiyo. Na Yesu alimuomba baba yake akaiachilia hiyo nguvu. Unaona, huyo roho aliyomuongoza Kristo kuyatenda mapenzi ya baba yake ndio huyo roho atakayemuongoza huyo muamini kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa huyo Mkristo ameunganishwa na Yesu Kristo. Alafu huku bado kuna matusi, kuna dharau, kuna kiburi. Haya mambo yanatoka, yanakuwaje? Kuna ukweli juu ya kuunganishwa. Sasa yule kazi yake ni kutakasa, anatakasa masikio. Kwa nini macho yaendelee kutazama uchafu na aone kwamba ni sehemu ya burudisho? Inakuwaje? Baba Mungu wetu mkuu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya wakati mzuri umetupa. Neema yako na uaminifu wako umetuleta pamoja. Tuko katika nyumba yako takatifu, tumeburudishwa na wewe kwa Roho wako. Mioyo yetu imechangamka kwa sababu upo katikati yetu. Matendo makuu yako ni vazi letu, sauti yako ni maongozi yetu. Mungu wetu tunakushukuru. Angalia kanisa lako limekaa, linahitaji kupokea, linahitaji kusikia kutoka kwako kupitia mtumishi wako. Naomba sasa kwa Roho wahudumie watumishi wako hawa kwa kadri ya viwango vya uhitaji wa kila moja. Karibu sasa kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Kwa hiyo leo naomba ukae vizuri. Pengine nitaeleza kitu katika mfumo pengine mgumu kidogo, lakini pia ni kuandaa ya kwamba kuna ujumbe mzuri kwako asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Na neno linaitwa neema. Nimepata tafsiri kadhaa za kawaida kabisa. Tafsiri ya kwanza inasema neema ni wema wa Mwenyezi Mungu. Neema, wema wa Mwenyezi Mungu anaopata mtu, lakini mwishoni akasema rehema. B yake inasema, ngoja nirudie hapa, wema wa Mwenyezi Mungu anaopata mtu, nukta, rehema. B, tafsiri nyingine hiyo, mafanikio anayapata mtu kama matokeo ya juhudi zake. Mafanikio anayopata mtu, anayoyapata mtu, samahani, anayoyapata mtu kama matokeo ya juhudi zake, na kama matokeo ya juhudi zake, na au, naisikia hiyo tafsiri hiyo, na au kudura za Mwenyezi Mungu, nukta, baraka. Lakini naomba, nimekupa tayari tafsiri, naomba unisikilize. Ndani ya neema kuna mfumo wa utumishi wa Mungu. Ndani ya neema kuna mfumo wa utumishi wa Mungu. Inaeleweka hiyo? Ndani ya neema kuna utumishi wa Mungu. Yaani ndani ya neema kuna utaratibu wa utendaji wa utumishi wa Mungu. Hiyo ndio nakupa tafsiri ya Pastor Kindamba. Ndani ya neema kuna mfumo wa utumishi wa Mungu. Yaani ndani ya neema kuna utaratibu wa utendaji wa utumishi wa Mungu. Ndio maana neema ni kitu kikubwa sana katika nafasi ya mcha Mungu. Sio kitu kidogo. Wakati mwingine tunaweza kukizungumza na mara nyingi ninafanya hii ni kwa neema tu, naomba mniombee, ni kwa neema tu. Unaona? Ni kwa neema tu. Sasa hiyo neema tunatakiwa pia kuifahamu vizuri. Kwa sababu kuna mtu mwingine anafikia anaweza akajifunza kwamba nimeokoka kwa neema, na ndivyo Biblia inasema mmeokoka kwa neema. Amen. Sasa neema ni nini? Katika tafsiri ya Kiswahili ni ile. Sasa tunachungulia kidogo katika maelezo ya tafsiri ya lugha yake ya asili. Tunaona kwamba neema ni nguvu ya uwezesho. Ndio inaitwa neema.
Mstari wa 14 hadi 16, neno la Mungu nasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, Amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyemnena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Haleluya. Unasikia maneno haya vizuri? Kwa hiyo nataka kidogo tuangalie hapo, alafu tutakuwa tukiendelea hivyo. Unajua kanisa la Mungu katika maisha ya imani, wakati mwingine watu wanadhani kwamba maisha ya imani ni kuhubiri Injili tu. Wengine wanafikiri maisha ya imani ni kutoa tu. Wengine wanafikiri maisha ya imani ni kuimba tu. Mwingine anafikiri maisha ya imani ni kucheza mapambio, kwenda kanisani, kule mwishoni ni tu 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 tu. Unaona eh? Kumbe kuna mambo sana katika imani ya Yesu Kristo. Na ndio maana tunahitaji utii ili tufikie lengo, kwa sababu Biblia inaonyesha kwamba zile huduma tano ni kwa ajili ya kuukamilisha mwili wa Kristo, yani kwa ajili ya kukufanya wewe na mimi tuwe strong katika imani ya Mungu, tuwe watu wenye nguvu, tuwe watu wenye kuweza, tuwe watu wenye kustawi katika imani, tuwe watu watendaji katika imani. Na hapo ndipo ndani ya zile huduma zitatuweka katika ukamilifu wa kile Mungu alichokusudia katika uwepo wetu hapa duniani, sio vinginevyo. Na ndio maana wakati mwingine, kwa sababu watu hawaelewi ukweli juu ya kazi hiyo ya neema hiyo ya Mungu aliyotupa, watu wengine wanaacha mwendo huo, wanafika mahali wanafikiri kanisani ni mahali pa kushambuliana. Wengine wanadhani kanisani ni mahali pa kuweka uadui. Unaona? Kwa hiyo anakuwa na mambo, yaani anakuwa na tabia kama ile ya nje ile. Maana yake tabia ya nje unawapenda wanaokupenda. Unaona? Lakini tunapoingia kwenye huo ukarimu wa Mungu aliyotujalia sisi, inakuwa ni mfumo wake ni tofauti kabisa. Maisha yake ni tofauti kabisa. Mapenzi yake ni tofauti kabisa. Mwendo wake ni tofauti kabisa. Tabia yake ni tofauti kabisa. Maisha yake ni tofauti kabisa kuliko unavyofikiri katika mawazo yako ya kimaamuzi kama mwanadamu. Na ndio maana tunapoingia sasa kuja kupewa, sisi tunapopewa hiyo neema, maana yake tunapewa neema kama ni watu ambao tuna uasili wa Mungu ndani yetu, ni watu ambao tumenunuliwa kwa kazi ya Yesu Kristo. Na ndio maana neema ya Mungu hawapewe watu wasio na mahusiano na Kristo, lazima uunganishwe. Na ndio maana unakuta kwamba hata mambo mengine mengi yanaenda katika imani, unakuta tunakwenda pengine wakati mwingine tunadhani kanisani sasa ni mahali pa kubarikiwa tu. Mtu ambaye anaonekana ni mdhaifu katika kipato, yani anaonekana huyo mtu yuko kwenye laana, maana ili neema haikumfikia. Yani kuna tafsiri, wengine wanadiriki kabisa kufundisha ya kwamba ikiwa mtu ambaye yuko ndani ya Mungu, huyu Mungu lazima atambarikia mema, yani atambarikia mafedha, mapesa. Kwa hiyo mtu anakuja kanisani akili yake ni kuona kwamba atakuwa na mapesa. Kumbe tunaliacha lile neno. Mapesa ni kitu kingine na uokovu ni kitu kingine. Kufanikiwa katika roho ni kitu kingine na kufanikiwa katika mwili ni kitu kingine. Mtu anafika mahali anashindwa kukaa katika ile neema ya Mungu aliyoitiwa, matokeo yake anakaa katika mawazo ya mapesa, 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 mapesa. Anatembea anataka aokote pesa.
Anataka kuoa, anapita. Nilionaga miaka ile ya nyuma kabisa, ile miaka ya 80, unakuta mtu mwingine kazi yake ni kijana ambaye hajaoa, anatembea kazi yake ni kukemea tu, achia pesa, achia pesa, eti watu wadondoshe pesa yao huko, taenda kaoe. Achia pesa, achia pesa kwa jina la Yesu. Achia pesa, anaona furushi liko pale, anaenda kuokota. Kumbe watu walikula karanga, mafurushi ama matakataka ya mle, anakutana na takataka za karanga, anatupa kwa jina la Yesu, na anakuwa mfagia barabara bila kujua. Anapita, anapita kwa jina la Yesu, achia, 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 achia pesa. Achia. Sasa wewe, yani watu wamefika kwenye elimu ambayo ni ngumu, na uwezo ukamwondoa mtu kwenye elimu hiyo. Anajua sasa yuko ndani ya Mungu na neema anayo, kwa hiyo ni kuokota pesa, yeye pesa, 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 lakini msingi hajaujua. Ninakwambia hivi, tumepewa neema hiyo. Lengo kubwa kwanza kabisa tufanikiwe kiroho, namba moja. Namba mbili yanaitwa mengineyo, ndio kuwa na fedha, kuwa na vitu, kuwa na mavazi. Haya wanasema ni namba mbili. Lakini namba one, namba one, namba one, namba one sio vitu, sio pesa. Na ndio maana afika mahali pengine watu wanafundishwa jinsi ya pesa, sijui kuokota pesa, sijui wanafundisha kufanikiwa sana. Kisha okoka lazima ufanikiwe, ubarikiwe sana. Mimi sijakataa, lakini hiyo sio msingi. Hii ni namba mbili. Kwanza, Mungu aenee katika maisha yako. Mungu aenee. Mtu asikudanganye. Kama kweli unataka kuona huyo Mungu ninayomfundisha, ili uweze kuona baraka yake. Baraka yake ipo katika ukamilifu wake juu ya maisha yako. Maisha yako yanatakiwa yakamilishwe, yakamilishwe tabia zote za kiroho. Alafu tabia za kimwili ni namba mbili, zina zenyewe ni automatically zitakupata. Tumaana Biblia inasema kwamba ataziamuru zikupate, lakini wewe unakuwa yani umeunganishwa na Kristo. Maisha yako yanaandama tabia ya Mungu. Maisha yako yanatembea katika hofu ya Mungu, kumcha Mungu na utawa, na mambo mengine Mungu atayaamuru. Mungu atayaamuru yakupate. Tena ukiangalia unaonekana kwamba uko mbele, bali nyuma yako baraka za Mungu zinaamriwa zikupate. Sio mtu anaenda kutafuta baraka ya Mungu. No, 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 no. Yaani tunapokimbia tunatafuta ufalume wa Mungu. Tukisha kumlingana Mungu tunakuwa watu wake. Tunapokuwa watu zaidi ya watu wake, tu watoto wake. Kwa hiyo haki ya kupata mavazi ni ziada, haki ya kuwa na pesa ni ziada. Yaani ni vitu vya pili, vya pili, vya pili, vya pili, na lazima utavipata kwa sababu ni mwana wa Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Kama ni fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, ukiwa mwana wa Mungu utakosaje pesa? Nataka ujifunze kitu fulani. Nataka ujifunze kitu fulani ili niende hapa kwenye neema yenyewe. Alafu uone jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanaweza kufanya kazi kupitia nguvu ya neema, na watu walivyoweza kupokea baraka kupitia nguvu ya neema. Kwa hiyo ndio maana unakuta maisha ya watu wanafika mahali wanashindwa kumlingana Mungu. Kwa mfano kuwa na Mungu nusu nusu. Yaani leo ni kanisani, unakuwepo kanisani, unasikia, unafanya maombi na nini, baadaye unarudi, unakuja umezimia, umekaa kimya, umekaa, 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 umekaa. Ah, leo nitaenda kanisani. Unaenda kanisani, kuna maombi, kuna kusikiliza neno, kuna kucheza mapambio, kuna kusikiliza kwaya. Unaenda, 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 unaenda nyumbani, unaenda, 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 unaenda. Umekaa, umenyamaza wiki mbili, wiki tatu, mwezi. Siku nyingine unatokelezea tena, unakwenda, kuna mapambio, unategemea huyu mtu anaweza kastawi. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana swala la Mungu sio hasara.
Si swala la kimungu, si la masiara, linahitaji maamuzi ya ndani, alafu utambue katika akili yako na ndani ya moyo wako unapata kitu gani. Sawa? Tuko pamoja? Na wala hatujengi katika uponyaji tu, hatujengi kupata watoto tu. Naomba unisikilize, naomba unisikilize, hadithi sizitaki. Kwa hiyo ninaomba tukae vizuri tusikilize, kwa sababu maisha tulionayo kama tutayajenga katika mifumo ya kusema nifike mahali nitajirike, niwe kanisani nitajirike. Sasa kila wakati unaomba kutajirika, unaomba kutajirika, badala ya kuomba kwanza wewe mpate Mungu. Maana mahitaji makubwa ni wewe umpate Mungu. Kazi kubwa ya Yesu Kristo ni kwamba kazi kubwa aliyoifanya Yesu, sisi tuwe na ushirika na Mungu na kumwabudu. Tuwe na ushirika na Mungu na kumwabudu. Tukisha faulu hapa, mambo mengine ni automatically Mungu anayalize, anayachipusha katika maisha yetu. Wewe soma Biblia tu, tulia kwenye Biblia uone hayo ninayokufundisha. Wewe soma Biblia. Matokeo haya mnayaona hapo, manake Mungu yuko pamoja nasi. Matokeo hayo mnayaona ni Mungu yuko pamoja nasi. Pasipo Mungu matokeo kama haya hayafanyiki. Kwa hiyo Mungu tukisha kuwa nayo, matokeo yake ndiyo haya, sio vinginevyo. Tukikosa Mungu hatuwezi kuwa na umoja wa kimungu. Maana umoja wa kimungu unazalishwa na hiyo nguvu ya neema ndani yetu. Inapokuwepo tunasikia, tunakwenda kwa Baba yetu, tunafanya kazi ya Baba yetu, tunamfanyia, tunamjengea, tunamwimbia, tunamsifu. Yani sisi ndani ile nguvu ya neema ndio inatubiridisha.